Mkurugenzi huyo amewaambia wadau wa utalii kwamba kwa sasa ATCL ina uongozi mpya na tayari shirika lina ndege 4 na 2 zingine zinatarajiwa kuwasili, huku huduma zikiwa zinatolewa kwenye viwanja 10 vya ndege kikiwemo kimoja cha nchini Komoro.
Tumeingia makubaliano ya kimkataba na kampuni ya Honey Air ambayo itatuwezesha kuonekana katika mifumo yote ya kuuza tiketi duniani kote ndani ya kipindi cha miezi miwili kuanzia sasa. Pia tumeingia mkataba na Travelport, zamani ikiitwa Galileo. Tuko katika mchakato wa kukamilisha maandalizi ya ukaguzi wa usalama, yani IOSA audit. Pia tunategemea kufanya ukaguzi huu wa kimataifa ndani ya mwezi wa Juni, kuanzia nafikiri kesho kutwa this year. Tuko katika mazungumzo ya mwisho na IATA kuhusu kurudishwa wanachama wetu ambao tuliupoteza miaka kama 10 iliyopita.
Katika mkutano huo, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo pamoja naye mwenyekiti wa chama cha watoa huduma za utalii nchini TATO Wilbard Chambulo wameupasha uongozi wa shirika hilo kwamba ni lazima ufanye kazi kwa ubunifu wa hali ya juu huku ukikwepa tabia za kuahirisha ama kuchelewa kwa safari za ndege.
Lakini ya Tanzania itusaidie pia kwa, unajua kuna vitu viwili hapa. Kuna kazi ya kuwaleta watalii kutoka duniani kuja Tanzania, lakini kuna kazi pia ya kuwazungusha watalii ndani ya Tanzania. Ile ya kuwatalii kutoka nje kuja ndani ni changamoto, lakini kwa kiwango fulani wanakuja. Lakini basi wakishafika hapa ndani tunawa comfort vipi?
Watalii wa leo hawataki kusafiri kwa muda mrefu, wanataka wawe kwenye action mapema iwezekanavyo. Na ndio sababu kama mkiona ya Tanzania ndege nyingi sana hizi ndogo ndogo, kampuni ndogo, na mimi karibu nanunua zangu ili nishindane na nyinyi, lakini sishindane na nchi yangu, kwa nimeamua nisinunue. Kwa hiyo hizi kampuni ndogo ndogo hizi zinafanya biashara kubwa kwa sababu wanatumia mfano Arusha Airport au Kilimanjaro kuwatoa wale watalii sasa hapa na kuwakimbiza kwenye zile mbuga, kwa sababu mgeni yuko radhi kulipa extra, lakini afike pale kwenye action ya kupata burudani mapema.
Ufanisi wa ATCL unatajwa kuwa moja ya nguzo muhimu zitakazosaidia kuendelea kukuza sekta ya utalii nchini. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.